Haleluya, wana na binti za Mungu, tunapenda kuwakaribisha tena kwa kipindi kingine asubuhi ya leo. Ikiwa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema, tumeendelea kuwa hai na sasa tunasema jina lake lipewe sifa sana. Rafiki yangu mpendwa, unaendelea kufuatia vipindi hivi leo ikiwa ni Januari 31. Somo letu katika kesha la asubuhi linasema Mungu atafanya kazi pamoja nawe. Kabla tujaendelea na somo hili, ili kutafakari zaidi ni nini Mungu anasema nasi asubuhi ya leo, tupate kuomba. Haleluya. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni muweza. Umekuwa nasi Baba, umetulinda, umembariki huyu msikilizaji na mtazamaji. Endelea kuwa pamoja naye zaidi, ukidumu kumsamehe pale alipokosea. Endelea kuwa nasi sote, tuongoze tukaelewe neno lako, kwa jina lake Yesu Mwokozi, amina. Asubuhi ya leo tunapoendelea na vipindi vyetu, uko nami Agnes Manuel. Somo letu kama tulivyotangulia kusema, nasema Mungu atafanya kazi pamoja nawe. Fungu letu elekezi linatoka kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 19 likiwa linasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu. Hapa tunaangalia ni nani huyo anaambiwa habari hizi njema. Tunaona ni Abrahamu. Anapewa habari njema ya kwamba kwa maana amemjua, kwa maana amemwamuru yeye na wanawe waishike njia ya Bwana. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza somo hili, tutaona ni kwa namna gani Mungu atafanya kazi pamoja nawe. Ningependa kuandika maneno kukuliwaza na kukufariji. Bwana hajakuacha, mikono yake ya milele inakutegemeza. Amekupatia katika maisha ya Kristo uzoefu ambao ni wa thamani kuu. Sisi kama Wakristo tumepewa uzoefu wa thamani kuu na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu, na hivyo basi kazi zetu, shughuli zetu zote tutazifanya kwa sababu sisi tumepewa thamani kuu. Umeruhusu nuru yako iangaze katika familia yako na miali yake ya kiungu kuhisiwa, bali kuna hatari kwamba utaruhusu upendo wako kwa watoto wako usababishe kukubali maombi ambayo utambuzi wako hukuambia kwamba si kwa ajili ya manufaa yao wala kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hapa tunapoendelea kuona kwamba ni kwa namna gani Mungu atafanya kazi pamoja nasi, ni pale pia ambapo tutashiriki mbaraka huu kwa kujifunza katika familia zetu, kuwafundisha watoto wetu, vijana wetu, jamii yetu ambayo inatuzunguka ya kwamba tunachotakiwa kufanya ni nini. Tujikabidhi maisha yetu kwa Bwana, na hivyo basi atatenda mambo makuu katika maisha yetu. Umekuwa chombo kiteule cha Bwana. Ametenda kazi kupitia kwako na atatenda kwa ajili ya kuokoa roho za watoto wako. Unapaswa kubeba ushuhuda aliobeba Yohana, kurudia maneno ya Kristo, kupendana wao kwa wao kama vile Kristo alivyowapenda. Roho Mtakatifu atashuhudia kuhusu umoja wao na Kristo, na waumini na wasioamini watataka ufahamu toka kwako kwamba umekuwa na Kristo na kujifunza kwake. Kadri unavyofuata na kumjua Bwana, utaakisi tabia ya Kristo. Sasa basi hapo tunaangalia tunajifunza nini? Tukiangalia hapa ametupa mwelekeo, ametufundisha, ametuelekeza kwamba kama ushuhuda aliobeba Yohana. Yohana huyo alibeba ushuhuda gani? Tunaangalia katika kitabu cha Yohana 13 mstari wa 34 anavyoendelea kunukuu maneno yake, anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Lakini pia katika Yohana 15, amri yangu nawapa ndio hii, mpendane ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na kuona kwamba ni kwa namna gani Kristo tutakapomkabidhi maisha yetu naye atatupenda pia. Hata hivyo tunaambiwa tusiishie kwetu, bali tuende zaidi hadi kwa watoto wetu, lakini hadi kwa Wakristo wenzetu ambao wengine wengi hawajamjua Kristo, lakini pia wanatamani kumjua. Kwa hivyo basi usiishie wewe tu kujua upendo huu ya kwamba ni wa pekee sana. Endelea kumpasha habari na jirani yako na mtu mwingine ambaye hajaelewa upendo wa namna kama hii. Utatawaliwa na udhaifu wa kibinadamu na bila shaka utafanya makosa, lakini Mwokozi mwenye huruma na upendo atasamehe makosa yako yote kwa sababu umemwomba na kwa kuwa umempenda Yesu. Katika Roho utapumua upole wa Kristo, nao utakuwa nuru katika nyumba yako. Mazungumzo yako yatatawaliwa na neema na upako mtakatifu utatawala maombi yako. Bwana atatenda kazi na juhudi zako kama alivyotenda wakati uliopita, na haki yake itakwenda mbele zako, na utukufu wa Bwana utakuwa tunu yako. Kumbe tumeambiwa ya kwamba endapo tutafanya kazi pamoja na Bwana, Bwana atakuwa nasi. Maneno yetu, pumzi yetu, kazi zetu zitakuwa za neema, lakini hata hivyo zitakuwa zimejaa upendo na uwepo wa Kristo, na hivyo basi zitakuwa za thamani sana, na hata hivyo watu wengine watajifunza kupitia sisi, kwa sababu tumeumpenda Kristo na tukafanya vile anavyohitaji, na hivyo basi amekuwa kwetu. Sasa kazi zetu, shughuli zetu, maisha yetu yatamfanana Kristo. Wito wangu asubuhi ya leo, ndugu mpenzi na msikilizaji, unao kila sababu ya kumsifu Mungu kwa ajili ya wema na rehema zake. Damu yake inayopatanisha yote ipo kwa ajili ya watoto wako wote. Ikiwa hutatumia nguvu zako za kimwili kupita kiasi, unaweza katika jina la Yesu kufanya kazi kubwa ya thamani. Kwa hiyo kwenu ninyi mnaoamini, yeye ni wa thamani. Tembeeni katika upendo kama watoto wapendwa. Roho wa Mungu anapambana na watoto akiwaalika kwa Kristo akisema, njooni kwangu, njooni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Luka 14 mstari wa 17. Je, hautatii? Hili ni swali ambalo tunaondoka nalo asubuhi ya leo, lakini wito wetu ikiwa ni kutembea pamoja na Bwana. Lakini pia asubuhi ya leo tunajifunza kitu ambacho ni cha pekee kabisa. Endapo tutafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, tutayatoa maisha yetu kwake, yeye atatenda kazi zetu zote. Wakati fulani tumekuwa na kazi za kibinadamu, kazi mbalimbali ambazo zinatumia nguvu za kimwili, lakini wakati fulani zimekuwa ni changamoto kwetu. Tunajifunza nini? Ni kwamba wakati fulani tunapokuwa tumeshindwa kabisa kuzimudu zile shughuli zetu au changamoto mbalimbali, tujiweke, tuzikabidhi kwa Bwana, lakini tujiweke tayari yeye pia kutupokea ili kazi zetu zile zikafae machoni pake, na hata hivyo tutakuwa wa thamani kubwa sana. Asubuhi ya leo somo lilikuwa nasema Mungu atafanya kazi pamoja nao. Ulikuwa nami Agnes Emmanuel. Hapa ni mwisho wa somo hili la kesha la asubuhi. Karibu kwa mapumziko mafupi kwa ajili ya kujiandaa na kusoma Biblia kwa mpango. Bwana akubariki.